Wewe Ali, Abu, majina yenu yanaanzia na A, lakini dada yenu Zabibu imeenda Z. Hii imekuwaje? Mama ana Z, mzee ipo kwenye S kule, marehemu, rest in peace.
Rest in peace Mzee Salim.
Yeah.
Majina yalikuwa ni ndani ya mapendekezo ya mama kutokana na herufi anazozipenda. Anapenda A, anapenda Z. Tumepatikana sisi kwake imekuwa alhamdulillah, lakini alikuwa na wish angempata mtoto mwingine wa kike amuite Zaituni, Zainabu.
Okay.
Yeah. So kwa sababu ndo amejaliwa kutupata sisi, basi katumia A kwa wanaume, katumia Z kwa mwanamke.
Okay. Na hii imeenda mpaka kwenye watoto wenu au imeishia tu kwenye nyinyi watoto wa mama?
Hapana, hii ni nadhani kwa watoto wa Mama Kiba tu only. Sisi kwa wazazi zetu kuna aina ya majina ambayo yameenda tofauti.
Yeah. Okay. Hivi mtu akija kwa haraka haraka akisema Abdul, watoto wangapi? Wale ambao tunawajua na tusiowajua pia. Hey, imekaa kimiausho lakini wanatamani kujua pia maraia.
Nitamtajia na watoto wangapi kwa sababu mimi sina ambao siwajui, nao ambao nawajua.
Okay.
Ambao siwajui basi watakuwa sio wangu. Ila ninawajua ndo wa kwangu ambao pia
Na tetesi yani.
sina hizo tetesi. Mimi kila kilichokuwa changu nilijikita nacho na nikakichukua, au kama kilipobaki nikaendelea kukihudumia.
Safi. Safi.
Yeah.
Safi. Wewe ulifanikiwa kuoa, Ali alifanikiwa kuoa, lakini pia Zabibu alifanikiwa kuolewa. Na sasa hivi wote ndoa zenu hazipo tena. Okay. Wewe tulishindwa wapi? Zabibu alishindwa wapi pia kama mdogo wako? Lakini Ali kama kaka yako naye alishindwa wapi?
Mimi ninachoamini kwenye maisha, maisha ni safari na hakuna marefu yasiokosa ncha. Kila unaloliona lina mvumo, mwisho wake ni kuchanika. Kila unaloliona lina urefu, mwisho wake ni ncha. Kwa hiyo mimi naamini riziki iliisha kwangu, kwa hali hata kwa Zabibu pia, kwa sababu swala la ndoa ni swala la riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ukibahatika kuoa au akabahatika mwanamke kuolewa, ile ni riziki, na kama tunavyojua riziki ina tabia pia inapotea. So imefika mwisho wa riziki ya maisha ya ndoa.
Okay.
Po bado tunaendelea na maisha yetu ya mziki na mengine ya biashara kama hivi ambazo tunayafanya.
Kwa hiyo Zabibu ndo mtu wa mwisho kuolewa.
Oh yeah.
Ya, baada ya Ali, wewe, akaja yeye, si ndio? Mara nyingi nyinyi kama kaka, sasa mdogo wenu anakuja kupropose, bwana nimepata mtu wa kunioa. Afu kumbuke nyewe wa kiume ujue, mnajua sisi tunazingua wapi, tunapatia wapi, si ndio? Wakati Zabibu anawafuata nyinyi kama kaka zake, mimi nataka kuolewa na mtu fulani, alafu wachezaji ni watu wa kusafiri safiri sana nchi tofauti tofauti. Na kila sehemu wanapopita huko kidogo mashallah. Mara nyingi advice yenu ilikuwa ni moja kwa moja, bwana fuata hisia zako vile ambavyo unavyo feel, au mnaangalia kwamba mimi mwanaume nafanyaga hivi sehemu zingine, mdogo wangu na mimi anaweza akafanywa hivyo kwa namna yake.
Hicho unachokisema ni fikra ambazo zipo kwenye upeo hafifu na wenye pia upeo hafifu hufikiria hivyo, lakini kila aliyokopo tayari na mwema huwa mara nyingi anajitokeza kuwa mstari wa mbele kuonyesha kwamba mimi naweza nikaendeleza ili jahazi au nikaliendelesha. Kwa upande wa sister ilivyokuja hiyo proposal ilirudi kwake tena mwenyewe, bwana, umemlizia, umeelewa, umemkubali, yukoje, mnaweza mkafanya maisha kwake. Ilivyokuwa nzuri, basi alikaribia mpaka kwa bi mkubwa tukamkaribisha. Yani mwema siku zote, yani ndo let's say kwenye ukweli uongo jitenga, na mafuta siku zote hawezi kukaa na maji.
Nyatengana.
Yeah, kwa ukiwa wewe mafuta utakuwa ni mafuta, ukiwa ni maji utakuwa ni maji. Kwa kitaonekana kilichokuwa ni bora ni kipi. Alikuja upande wa kheri, akapokelewa kwa kheri, akapata riziki yake, na riziki yake ilipoisha akarudisha.
Sure. Kwa sisi Ali ndo tulimuona ameanza kwenye mziki before ya wewe, lakini maisha yako hivi, inawezekana wewe ndo ulionyesha dalili, afu kwa bahati akaanza kufanikiwa Ali kuingia kwenye mziki.
Wewe na Ali nani ambaye sasa nyuma sasa before sisi hatujawajua, nani ambaye alikuwa anaonyesha dalili za kupenda mziki wakati mnakuwa? Sababu ni watu ambao age zenu kama zinafatana hizi.
Kiukweli maisha yetu sisi, kwanza nasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sisi tumezaliwa sanaa, tumekuwa sanaa, tumefanikiwa sanaa. Nikisema tumezaliwa sanaa, si tumetoka kwenye mgongo wa msanii
Okay.
ambaye alimzaa mama. Kwa hiyo mama akatoka kwenye mgongo wa msanii na yeye akaja akapata kizazi cha wasanii ambaye ni sisi. Baba akasema sisi tumezaliwa sanaa, tumekuwa sanaa, pia tumepata mafanikio yaliokuwa ni madogo ni kwa ajili ya sanaa.
Sawa.
Ya, kwa hiyo sanaa mimi nilikuwa nafanya, sijui kama Ali anafanya na Ali alikuwa anafanya, sijui kama mimi nafanya.
Okay.
Tulijikuta tu kwamba basi ilivyokuwa hivyo maisha yakaendelea. Ila yeye alikopo ana imani na mimi kwa sababu unajua mimi nimekuwa kwenye position nyingi.
Yaani uko na vipaji vingi.
Yaani nipo kwenye position nyingi sana. Kwa hiyo anashindwa kuelewa huyu wake anaweza akafiti. Alikuja tu anarudi kutoka Marekani akakuta na nyimbo huyo Sodema afu tena ndo
Inaenda
wimbo wa taifa. Huu wa nani wangu wa nani, mpaka alipoona kwenye YouTube akaamini kwamba kweli nina jeshi. Basi tukaendeleza safari ya muziki.
Okay.
Ila yeye tayari hapo kashafanya Cinderella, sijui kuna Nakshi Mlembo.
Story nzuri sana. Kwa hiyo wakati wewe unaenda studio hujamwambia mpaka wanakamilisha huyo sio demu hujamwambia. Kwa hiyo kakutana nao kama surprise tu baada ya kutoka Marekani.
Hata yeye kuna ule wimbo unaitwa Kidela. Kidela hali nilirudi studio kutoka kwa Mazuu kama saa 6. Nakumbuka hiyo miaka ya nyuma. Nirudi pale kama saa 6 nikamkuta yeye kalala. Sasa unajua kipindi hicho sisi tukapo tukirekodi tunaweka nyimbo kwenye CD. Tunaweka nyimbo kwenye CD. Sasa hivi eti tunamaliza nyimbo tunatumiana kwenye simu. Tunaweka nyimbo kwenye CD.
Nibanie hiyo.
Kwa nyumbani pale kupo kuna ile deki, kuna nini, mimi nimerudi usiku ule bado natamani kuisikiliza, ila nilikuwa nimeimba verse moja. Verse moja na chorus. Mimi nikaweka kimziki kauchambali. Huku natafuta zangu usingizi. Na usikiliza ule wimbo huku nikiset mindset kwamba nikiamka labda nitaweza kupata mashairi ya verse ya pili.
Kesi ya pili, okay.
Kumbe mzee nimemkuta kalala pale. Ile nyimbo imejipiga mpaka mimi nikapitiwa usingizi.
Akakutana nayo
Yeye ni kushtuka akakutana nayo, kasikiliza sana ile nyimbo, kasikiliza sana ile nyimbo. Hatuna hajantia chumvi wala sukari. Aliniambia tu nisikia kuna wimbo kwa unausikiliza umefanya wapi? Basi kwa Mazuu kule ah. Usiku wake yeye katimba kwa Mazuu.
bila kukuambia.
Bila kuniambia.
Noma sana.
Katimba kule. Kaambia bwana mwekee project ambayo ulimfanyia jana Abdu. Kaekewa naye akafumua anavyovijua yeye. Kwa hiyo mimi ndo nikabaki niko surprise sasa.
Noma sana.
Naye akarudi hajaniambia mimi swala lolote. Mimi naenda studio, bwana tufanye ile ngoma, akaniambia mbona Ali alikuja hapa, alikuja hadi alifanya nini?
Kamaliza zoezi.
Anabonyeza kile kidude ndo
Maria sauti.
kaona Basi nikarudi na niko so happy, nikaenda nikamwambia mbona umeenda hujaniambia?
Noma sana. Noma sana.
Ah, mimi nilikuuliza kwa sababu nilitaka niende. Basi ikawa heri na ikazidi kuwa heri na wimbo pia ukawa.
Noma sana. Noma sana. Sasa mimi naomba nijue huyo sio demu ndio ilikuwa kazi yako ya kwanza kutoa na ukafanikiwa ikaondoka duniani, si ndio?
Mimi na nyimbo sidhani kama bado zipo huko kwenye mitandao. Na nyimbo ya kwanza inaitwa Najua Ni Kipi, nilifanyaga version ya kwanza mimi, ya pili ikaja ikawepo kwenye albamu ya Ali.
Okay.
Ya
Albamu yake ya kwanza.
Ali K For Real. Albamu inaitwa Ali K For Real. Ya tulirudia mule tukaipiga version nyingine. Nikaja nikatoa nyimbo tena inaitwa Majumbe. Ano, nikaja nikatoa Binadamu. Binadamu hawariziki, wengi wanafiki, mpenda sana ugombanshi.
Okay.
Nikaja nikafuata Majumbe. Majumbe na hila. Baada ya Majumbe ndo anatokea
Huyo sio demu.
Sodemu baba mzazi.
Okay. Na kipindi hicho naye alikuwa ulimpataje naye?
Naye alitokea kama kizuka tu.
Ghafla huyu hapa.
Uko studio naumia umia pale na mwanangu neighbor. Ilikuwa bahati kapita tu kuja kusalimia, po ile sound ikamvutia na akaona, bwana vipi, nikamwambia kama una vitu tuingizie. Sasa unajua bwana yule mshairi kama mimi.
Yeah, sure.
Akaleta pale maneno yake ya Kizaramo, basi tukaona tu imezidi kuwa nzuri, hakuna sababu ya kumtoa.
Vitu vikaondoka, yeah, sure. Baada ya pale tukaja na Kizunguzungu.
Kizunguzungu.
Moja kati ya kazi nzuri sana.
Ni kitu alirudia vile vile, alikuja akasikia, akaenda studio, akaenda akafanya zile hard lips za baki. Yaani ni mtu ambaye ananisurprise tu. Ananisurprise tu.
Sana. Noma sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.